Ni miaka miwili sasa na wiki mbili tangu vita vya Urusi na Ukraine vianze. Pengine usiku wa Februari 28 umekuwa ni mgumu zaidi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky baada ya ombi lake la kufadhiliwa na Marekani dhidi ya adui yake Putin katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine kukataliwa na Bwana Donald Trump wa Marekani na hivyo kuondoka katika ikulu ya White House kichwa kikiwa kimetazama chini.
We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. Yes. What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks.
You invited me. You invited me to speak.
Wakati dunia ikisubiri kuona Trump akivimaliza vita hivyo na amani ya kudumu kupatikana Ulaya ya Mashariki, na mtazama Vladimir Putin na kumkumbuka kiongozi wa zamani wa nchi ya Urusi, zamani ikijulikana kama Umoja wa Kisovieti ama Shirikisho la Urusi, Joseph Stalin. Itakumbukwa kuwa kuna kauli maarufu ya Bwana Putin aliyowahi kuisema akisema kwamba hukumu ni ya Mungu, lakini yeye kazi yake ni kumpeleka mwanadamu anayekengeuka kinyume na matakwa yake kwa Mungu kuipata hukumu hiyo. Kwa maana hiyo, Putin hawezi akamvumilia msaliti, bali atamlipa sawasawa na vile ambavyo roho yake inamtuma. Joseph Stalin, mmoja wa watu wenye utata zaidi wa karne ya 20, alitokea kwenye mazingira ya chini na kuwa kiongozi wa Umoja wa Kisovieti. Utawala wake katika umoja huo uliibadilisha USSR kuwa miongoni mwa madola mawili makubwa, dola nyingine ikiwa ni Marekani, japokuwa nguvu kubwa na gharama kubwa ya kibinadamu ilitumika katika kufanya hivyo. Hii ni hadithi ya maisha yake, kupanda kwake madarakani na athari zake zinazodumu mpaka sasa katika ulimwengu huu. Jina langu ni Frank Damas. Joseph Stalin alizaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1878 huko Gori, Georgia, wakati huo ikiwa ni sehemu ya dola ya Urusi. Jina lake la kuzaliwa lilikuwa ni Iosif Vissarionovich Dzhugashvili. Baba yake Besarion alikuwa mtengeneza viatu aliyekubuhu katika unywaji wa pombe, na mama yake Ketevan alikuwa Mkristo wa Orthodox aliyeamini sana, ambaye alitamani mwanawe kuwa kuhani. Utoto wa Stalin ulitawaliwa na umaskini wa kutupwa pamoja na unyanyasaji. Alikumbwa na ugonjwa wa ndui, ugonjwa ambao uliacha alama usoni mwake, na baadaye ajali ya gari ilimjeruhi mkono wake wa kushoto, jeraha ambalo lilikuwa ni la kudumu katika maisha yake. Licha ya matatizo haya, Stalin alifanya vizuri shuleni na kupata ufadhili wa masomo katika seminari ya Tiflis katika mji wa Tbilisi. Hata hivyo, alifukuzwa mwaka 1899 na hii ni kutokana na kujihusisha kwake na shughuli za mapinduzi, na huu ukawa ni mwanzo wa maisha yake kama mwanamapinduzi wa kijamaa. Stalin alijiunga na kundi la Bolshevik la chama cha kijamaa cha kidemokrasia cha Urusi mwanzoni mwa miaka 1900 akiwa na uhusiano wa karibu na Vladimir Lenin ambaye alikuwa ni baba wa mapinduzi ya Bolshevik ya mwaka 1917. Ili kufadhili chama, Stalin alishiriki katika shughuli za uhalifu ikiwemo wizi wa benki kama vile wizi maarufu wa benki ya Tiflis aliyofanya mwaka 1907 ambao uliwanufaisha Bolshevik kwa kiasi kikubwa. Wakati wa mapinduzi ya Bolshevik ya mwaka 1917, Stalin alicheza jukumu muhimu katika kuandaa uasi, ingawa hakuwa na ushawishi mkubwa kama Vladimir Lenin ama Trotsky. Hata hivyo, baadaye, baada ya mapinduzi, Lenin alimteua Stalin kuwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1922, nafasi ambayo baadaye ingekuwa ni msingi wa nguvu zake. Vladimir Lenin alifariki mnamo mwaka 1924. Huenda alifariki mapema kutokana na matatizo ya kiharusi na atherosclerosis, na hii ni kwa sababu alikuwa hajazeeka kiasi hicho, akiwa na umri ambao ulikuwa hujafikia hata miaka 60. Kabla ya kifo chake, Lenin alionya dhidi ya kuongezeka kwa ushawishi wa Stalin, akimuita Stalin mkatili sana na kupendekeza kuondolewa kwake. Hata hivyo, Stalin aliwapita wapinzani wake ikiwa ni pamoja na Leon Trotsky, na kufikia mwishoni mwa miaka 1920 akiwa madarakani baada ya kifo cha Bwana Lenin, alijenga nguvu kama kiongozi asiye na pingamizi katika Umoja wa Kisovieti. Stalin alizindua mipango mikubwa ya kuibadilisha USSR ama Umoja wa Kisovieti kuwa ni dola ya viwanda. Mipango yake ya miaka 5 ililenga kuharakisha viwanda, huku utawala wake ukilazimisha wakulima kuhamia katika mashamba yaliyokuwa yakisimamiwa na serikali na hivyo watoke mijini na kuelekea vijijini. Sera hizi zilisababisha ukuaji mkubwa wa kiuchumi, lakini pia zilikuja na athari za kuteseka kwa wananchi wa Umoja wa Kisovieti, ikiwemo njaa kubwa ya ule mwaka wa 1932 hadi mwaka 1933 ambayo iliua mamilioni ya Wasovieti. Chini ya utawala wa Stalin, Wasovieti walikabiliwa na hali ngumu za maisha, ukandamizaji wa kisiasa na purge kuu, ambapo mamilioni waliuawa au kutupwa kwenye magereza ya kufanya kazi. Hata hivyo, kufikia mwishoni mwa miaka 1930, Umoja wa Kisovieti ama Shirikisho la Urusi lilikuwa na nguvu kubwa ya viwanda pamoja na nguvu ya kijeshi. Wakati wa vita vya dunia vya pili, Stalin aliuongoza Umoja wa Kisovieti katika vita dhidi ya Ujerumani ya kinasaba. Ujerumani ambayo ilikuwa inaongozwa na Adolf Hitler ikisaidizana na Italia iliyokuwa chini ya Benito Mussolini pamoja na Japan kwa upande wa mashariki, yaani upande wa Asia, ambayo ilikuwa imeivamia China pamoja na nchi ya Korea. Licha ya matatizo ya mwanzo ikiwa ni pamoja na uvamizi wa Ujerumani mnamo mwaka 1941 katika eneo la Kisovieti, uongozi wa Stalin na uvumilivu wa watu wa Kisovieti uliugeuza mwelekeo wa vita kuu ya pili ya dunia. Ushindi muhimu katika Stalingrad pamoja na Kursk ulishuhudia mwanzo wa kushindwa kwa Ujerumani. Vita vya pili vya dunia viliuharibu Umoja wa Kisovieti huku zaidi ya Wasovieti milioni 20 wakiuawa. Baada ya vita, Stalin alitaka kupatia eneo kubwa la adui yake Ujerumani, akilenga kujiimarisha kiuchumi kutokana na hasara aliyokuwa ameipata, lakini mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani na Uingereza yalikataa na kupelekea kugawanywa kwa Ujerumani, ambapo Ujerumani Mashariki iliangukia chini ya Urusi na Ujerumani Magharibi ikaenda kwa Uingereza, Ufaransa na Marekani, ambao waliyaunganisha maeneo yao na kuwa ni eneo moja la Ujerumani Magharibi. Ujerumani hizi mbili zingekuja kuungana baadaye sana katika miaka 1990. Baada ya vita vya pili vya dunia, Umoja wa Kisovieti ulitokea kuwa ni taifa kubwa na lenye nguvu. Taifa jingine lilikuwa ni Marekani. Katika wakati huu, mataifa yenye nguvu ya Ulaya kama Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani yenyewe yalikuwa katika hali mbaya kutokana na madhara ya vita. Siasa za Stalin baada ya vita zililenga kujenga upya uchumi wa Soviet Union ama Umoja wa Kisovieti na kuongeza ushawishi wake katika maeneo mengine duniani, na mojawapo ya maeneo hayo ilikuwa ni katika bara la Afrika. Stalin aliidhinisha maendeleo ya bomu la atomic ambalo lingetengenezwa na Soviet ama Umoja wa Kisovieti, ambalo hatimaye lilifanikiwa kujaribiwa mwaka 1949 na baadaye bomu la hydrogen, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha nafasi ya Usovieti katika nguvu ya nyuklia, ikiwa ni kujibu kile ambacho Marekani ilikuwa imekifanya mnamo mwaka 1945 ilipoishambulia Nagasaki na Hiroshima katika nchi ya Japan kwa kutumia silaha hizo za nyuklia zilizoua maelfu ya watu. Nguvu hii mpya ambayo Umoja wa Kisovieti uliipata chini ya Stalin ulipelekea kuanza kwa vita baridi kati ya Urusi pamoja na Marekani, huku mvutano baina yake na Marekani na washirika wake ukiendelea kuongezeka, ukibadilisha siasa za kimataifa kwa miongo kadhaa mpaka mwaka 1991. Joseph Stalin alifariki tarehe 5 Machi mwaka 1953 katika hali ambayo ilikuwa ni ya kutatanisha. Kuna kisa kinachosema kwamba alikumbwa na kiharusi, lakini baadhi ya wanahistoria wanafikiria kwamba huenda aliuliwa kwa sumu, labda na mshirika wake Laurent Beria ambaye alikuwa ni mtendaji muhimu katika utawala wa ukandamizaji wa Stalin.
Baada ya kifo cha Stalin, Nikita Khrushchev alijitokeza kama kiongozi mpya, lakini alimkosoa Stalin waziwazi kwa utamaduni wa ibada ya mtu na alianzisha kipindi cha kuondoa urithi wa Stalin, urithi ambao hata hivyo unabaki kuwa na utata mkubwa, kwani Stalin ni mtu aliyebadilisha Umoja wa Kisovieti kuwa ni taifa kubwa lenye nguvu tunayoiona leo, japokuwa ilikuwa ni kwa gharama isiyoelezeka ya kibinadamu. Sera za Joseph Stalin zilibadilisha karne ya 20 zikiwa na urithi unaoendelea kuathiri ulimwengu wa leo. Enzi ya utawala wake kati ya mwaka 1924 na mwaka 1953 inasadikiwa kwamba zaidi ya Wasovieti 600,000 waliuawa kutokana na sera zake. Hawa ni tofauti na waliofariki katika mapigano wakati wa vita vya pili vya dunia. Leo hii ninapotazama sera za Putin na namna anavyoiendesha Urusi, nashindwa kumtofautisha na Bwana Stalin, isipokuwa kwa tofauti moja ya kwamba huyu alitawala katika karne ya 20, lakini Bwana Putin anatawala katika karne ya 21. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinge 72.